HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi na habari za michezo na burudani, na hapo baadaye utakuwa naye Belinda Simtandi katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa kusimamia kwa utaratibu na kutekelezaji wa mpango wa ujenzi wa viwanda katika maeneo yao ili kuwawezesha wananchi kuongeza thamani ya mazao yao na kuzalisha ajira. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na wakuu wa mikoa ya Tanzania Bara, kikao ambacho kimehudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Kijazi na baadhi ya mawaziri. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema kila mkuu wa mkoa anapaswa kufanyia kazi fursa za uanzishaji wa viwanda katika eneo lake na kuhakikisha anashawishi wawekezaji kuzitumia fursa hizo kama inavyofanyika katika mkoa wa Pwani ambako tangu awamu ya tano iingie madarakani viwanda vikubwa 83 vimejengwa na vingine kukamilika, huku viwanda vidogo zaidi ya 120 pia vikiwa vimejengwa. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa kuongeza juhudi za utatuzi wa migogoro ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuharakisha mchakato wa kuwanyang'anya hati za umiliki wa mashamba makubwa ambayo yanashikiliwa na watu pasipo kuyaendeleza. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewatahadharisha wakuu wa mikoa hao dhidi ya watu wanaofanya njama za kujimilikisha maeneo makubwa ya ardhi na kusababisha wakulima na wafugaji kukosa maeneo ya kilimo na malisho, na ametaka wote watakaobainika kufanya njama hizo wafichuliwe na kunyang'anywa maeneo hayo.
Na tukigeukia katika usalama barabarani, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linapima utendaji kazi wa askari wa barabarani kutokana na namna wanavyodhibiti na kusimamia madereva wanaokiuka sheria za barabarani, lengo likiwa ni kupunguza ajali za barabarani ambazo zimesababisha vifo vya watu 1336 kwa kipindi cha mwaka mmoja hapa nchini. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akiwasilisha ripoti ya ajali za barabarani kuanzia Januari 2016 hadi Mei 2017, kaimu kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP Fortunatus Muslim amesema tangu jeshi la polisi lianze kusimamia kikamilifu sheria za usalama barabarani kuwadhibiti madereva wazembe, ajali zimepungua kwa asilimia 45.3 kutoka ajali 4117 mwaka 2016 hadi ajali 2411 mwaka 2017. SACP Muslim amesema vifo vilivyosababishwa na ajali kwa mwaka 2017 ni watu 1034 kutoka vifo 1286 mwaka 2017. Na kwa upande wa bodaboda, ajali 607 zimetokea kwa mwaka 2017 kutoka ajali 1110 mwaka 2016, ambapo ajali hizo zimepelekea vifo vya watu 649 kwa kipindi cha miaka miwili.
Ajali hizi zimejenga hofu kwa Watanzania wengi, hasa wanaposafiri, wanapotumia vyombo vya moto. Wengine hawana uhakika kama wataweza kufika salama, na hasa mtu anapotembea barabarani anakuwa hana uhakika usalama wake unakuwa ni matatizo. Kwa hiyo ajali zimetujengea hofu ya namna hiyo. Ninachoweza kusema au ninachotaka kusema ni kwamba hatuwezi.
Naam, tukigeukia taarifa nyingine katika afya, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewaagiza maafisa maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na jeshi la polisi nchini kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria walezi na wazazi wote wanaojishughulisha na vitendo vya ukatili kwa watoto, hali ambayo imesababisha vifo au ulemavu wa kudumu. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Waziri Ummy ametoa tamko hilo kwenye mahojiano maalum na HOTMIX ilipotaka kujua ni nini kauli ya serikali kwa watu wanaowatesa watoto kwa kisingizio cha kuwafundisha maadili kwa njia ya kuwapa adhabu ya kuwapiga. Amesema kuwa kwa afisa yeyote ambaye atagundulika kwenda kinyume na maagizo ya serikali kwa kuwalinda wahalifu wa vitendo hivyo vya kikatili, atachukuliwa hatua za kisheria, lengo likiwa ni kulinda mtoto haki yake ya kuishi na kwa ustawi wa maisha yake kulingana na mikataba mbalimbali inayoingiwa na serikali kuhusu haki za watoto.
Hiyo kwa mfano suala la mama kumchoma Moto mtoto kwa sababu tu amechukua, sio kwamba ameiba, amechukua shilingi 7,000. Kwa kweli hili jambo halivumiliki. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo vya dola kumchukulia hatua mzazi huyu mara moja, kwa sababu vitendo, hatutakubali kuona mtoto akifanyiwa vitendo vya ukatili kwa sababu tu ni mtoto. Tuendelee, kama watoto wetu wamekosea, zipo njia nzuri za kuwaelekeza watoto wetu, zipo njia nzuri za kuwaelekeza kwa kujifunza badala ya kuwafanyia vitendo vya ukatili.
Leo ni Juni 13, ni siku pia ya kupinga vita mauaji dhidi ya walemavu wa ngozi yani albino. Na taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na kupata kujua na kufahamu zaidi ni nini walichosema kuhusiana na upigaji vita dhidi ya walemavu wenye ualbinism. Na ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya magharibi imewafikisha wadaiwa sugu wa kodi za ardhi 157 katika mahakama za ardhi za mikoa ya Tabora na Kigoma baada ya kushindwa kulipa kodi hizo kwa wakati stahiki. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Kaimu kamishna wa ardhi kanda ya Magharibi Bwana Idrisa Kayera amesema kuwa wakazi hao walikuwa wanadaiwa kiasi cha shilingi milioni 800, ambapo baada ya kufikishwa mahakamani wameweza kulipa kiasi hicho, ambapo mara baada ya kufikishwa mahakamani wameweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 645 sawa na asilimia 85 ya deni lote.
Hiyo yote ni mikakati ya kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo yaliyowekwa na serikali ya kukusanya na kutengeneza hati kwa wakati. Pamoja na hapo kuna swala la mfumo. Ili kufanya kazi kukusanya kodi vizuri, tumeweka mfumo wa ukusanyaji ambao tunaita Land Rent Management System. Huo upo kwenye halmashauri zote 27 na watu wanaotumia. Bado kuna swala la kuboresha boresha kwenye halmashauri nyingine chache, lakini mfumo unatumika vizuri sana.
Wakati zoezi hilo likiendelea, baadhi ya watu waliofikishwa mahakamani hapo wameelezea masikitiko yao kwa serikali kuwapa muda mfupi wa kulipa deni hilo, ambapo ni noti ya siku 14 pekee zilizowekwa kisheria kwa mdai wa kulipa deni lake kabla hatua za kisheria kufuata mkondo wake.
Tunashukuru wametuzindua, pamoja na kwamba tulifanya uzembe, lakini tunawajibika kwa sababu tulikuwa tumekosesha serikali yetu mapato, na haiwezi kujiendesha serikali bila kuwa na mapato ya kodi. Sasa kutokana na hali tumejifunza na naamini hatutarejea tena kosa.
Leo napewa siku 14 nihakikishe nitalipa. Miaka 78 nimeshastaafu, hela nitapata wapi? Sasa nalipa pressure. Hiyo nikikosa watanifunga tu.
Baada ya hatua hizo kukamilika, zoezi hilo litahamia katika halmashauri nyingine 27 zilizopo kanda ya Magharibi, ambapo mkoa wa Shinyanga na Katavi itafuata baada ya kutaja kuwepo kwa walipa kodi wengi.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu hizo. Taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa na kukuhakikishia tu kwamba wewe ni wa thamani kwetu na endelea kututazama. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Wanawake zaidi ya milioni 14 nchini waliopo katika umri wa kuzaa wapo katika hatari kubwa ya kupata saratani ya shingo ya uzazi.
Je, wajua?
Mtazamaji, sasa ni kujuze yale yaliyojiri katika biashara na uchumi. Mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi nchini VETA kwa kushirikiana na kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel Tanzania leo wameongeza awamu ya pili ya kozi ya mafunzo ya ufundi stadi zinazotolewa kupitia programu ya Visomo ambayo hupatikana kwa watumiaji wote wa simu za mkononi zinazotumia mtandao wa Airtel. Jonaji Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Mkurugenzi wa mahusiano wa Airtel Bi Beatrice Singano Malia amesema programu ya V-Somo ni matokeo ya ushirikiano baina ya serikali na kampuni ya Airtel Tanzania kupitia mradi wake wa Airtel Fursa ambao umelenga kuwapa Watanzania fursa ya kunufaika kiuchumi kupitia matumizi ya simu za mkononi.
Tunamwezesha kijana kuweza kupata masomo haya ya VETA kwa njia ya simu ya Airtel popote pale alipo. Kwa anaweza kuwa na shughuli zake nyingine, na hii sio kwamba tuliamua tu, ni kitu ambacho tulifanya research Tulifanya utafiti tukagundua kwamba vijana wengi wanakuwa na uoga, nasema kwamba nitakapokwenda kusoma nikirudi, hii biashara yangu ambayo tayari nimeianzisha inaweza ikawa imepoteza mvuto. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba masomo haya ya VSomo yanapatikana kwa njia ya simu ili waweze vijana kujisomea pale popote pale walipo na kuboresha zaidi skills zao au rather ufundi.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA Dr. Bwire Ndazi ametaja jumla ya kozi zinazotolewa kupitia VSomo sasa zinafikia kozi 11 na kwamba hiyo ni hatua nzuri katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuifikisha Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati kupitia ushiriki wa wataalamu wazawa kwenye viwanda.
Kwa kupitia mpango huu wa kutoa mafunzo kwa kushirikiana na sisi, naamini vijana wengi wataweza kupata mafunzo hayo na hatimaye kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi mzuri na hatimaye kufikia yale malengo ambayo serikali inakusudia kufanyaje ya kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa nchi ya uchumi wa kati.
Ni fursa pekee hiyo sasa vijana waweza kuchangamkia. Sasa tukiangazia katika mawasiliano zaidi, kampuni ya simu za mkononi ya Halotel leo imezindua kampeni yake mpya ijulikanayo kama Switch to Halotel inayolenga kuongeza huduma zake karibu zaidi na wateja, ambapo wafanyakazi wa kampuni hiyo wamekuwa wakiwatembelea na kusikiliza mahitaji mbalimbali kutoka kwa wateja wao. Taarifa hii ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, meneja mawasiliano wa Halotel Bi Hindu Kanyamala amesema kampeni hiyo inakwenda sawia na kuanzishwa kwa vifurushi na huduma mpya zinazowapatia wateja wa kampuni hiyo unafuu wa gharama za mawasiliano. Mbali ya vifurushi vipya vya huduma za mawasiliano, Bi Kanyamala ametaja faida nyingine inayotokana na kampeni hiyo kuwa ni ile ya kutuma na kupokea pesa kupitia mtandao wa Halotel maarufu kama Halo Pesa, ambayo inapatikana takriban maeneo yote nchini kwa hivi sasa.
Tunaamini kuwa kwa utaratibu huu utaweza kutusaidia, kwanza tutaweza kujenga ukaribu kwa wateja wetu, tutakuwa na ukaribu sana, na pia tutaweza kushirikiana nao katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo wanapata, lakini pia tutaweza kujifunza vitu vingi kutoka kwao na kujua nini wanachohitaji kutoka kwetu. Kwa kujenga ukaribu huo, tunaamini kuwa Halotel tutaweza kujenga mtandao ambao ni bora kwa Watanzania wote kulingana na mahitaji yao. Lakini si hivyo tu, pia kampuni ya Halotel imeingia katika utaratibu wa kubuni vifurushi mbalimbali ambavyo viko special katika sehemu husika na mahitaji husika. Nikitolea mfano, kuna kifurushi cha Zanzibar, kuna kifurushi cha Kiboko Yao. Hivi ni vifurushi ambavyo vinabuniwa, ni baadhi tu ya mfano wa vifurushi ambavyo vinabuniwa kuweza katika maeneo mbalimbali. For example, kifurushi cha Zanzibar kinaitwa Zanzibar Yetu.
Leo na furaha kubwa sana leo kuweza kuletewa huduma moja kwa moja hapa miguuni kwetu na Halotel. Tunaweza kupata huduma nzuri kama kuna HaloPesa hapa imeturahisisha kuweza kutuma miamala kwa ndugu zetu walio vijijini huko mbali zaidi, ambapo mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida sana, lakini sasa hivi tunaweza tukafanya miamala. Vile vile tunaweza tukapiga simu vijijini huko.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, ungana nami mwanamichezo wako Elikunda Materu katika habari za michezo na burudani. Tukianzia hapa nchini, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limevitaka vilabu shiriki vya ligi hususan ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wachezaji kuwa makini ili kuepukana na adhabu mbalimbali zinazowakuta wachezaji pindi wanapogundulika kukiuka mikataba ya timu walizotoka. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa kwa undani zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema dirisha la usajili litafunguliwa rasmi Juni 15 mpaka Agasti 6 mwaka huu, ambapo amevitaka vilabu kuzingatia muda uliowekwa ili kuweza kupisha muda wa pingamizi kwa timu ambao utafanyika Agasti 13 mwaka huu.
Lakini kinachofanywa sasa na timu zote, wanafanya kitu kinachoitwa makubaliano, kwa sababu usajili unakwenda sambamba na kitu kinachoitwa mikataba. Si kila makubaliano ni mkataba, lakini mkataba lazima uanzie na jambo linaloitwa makubaliano. Kwa hiyo sio dhambi kinachofanywa na klabu mbalimbali kwa sasa kufanya makubaliano, lakini tunapozungumzia sisi usajili wa tarehe 15 tunataka tuamini kwamba ndipo wao wanafamilia mpira wa miguu watakapotuletea mikataba mitatu. Mkataba yote mitatu watakayosainiana au kukubaliana huko watakokubaliana, wakianza kuleta tarehe 15 ndio itasajiliwa hapa TFF, na ndipo haya majina yatatumwa FIFA kuingiza kwenye seva ya usajili kwenye TMS, yani Transfer Matching System. Kwa hiyo tuna base hapo au tunaegemea hapo mpaka sisi tutakapoona kwamba kuna mikataba ametuletea kuanzia tarehe 15 na mwisho ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo watakapokuwa wamefanya hivyo basi watatuletea. Na kwa nini tunataka mikataba mitatu? Tutaisoma yote au tutasoma mkataba kabla ya kupiga muhuri wetu, kwa maana kufanya endorsement au kuthibitisha kweli usajili huu umepita kwa wakati huo kwa usajili.
Na sasa kwingineko, mara baada ya kuvunja kambi ya timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kutokana na kuahirishwa kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Dubai, kocha mkuu wa timu hiyo Sebastian Nkoma amesema atajitahidi kutafuta mechi na timu nzuri zaidi katika bara la Afrika kabla ya kupangwa kwa draw za fainali za AFCON zitakazofanyika mwakani nchini Ghana. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Kocha wa Twiga Stars Sebastian Nkoma amesema wanatarajia kuweka kambi nje ya nchi ambapo ameiomba TFF kuwatafutia mechi za kirafiki na timu kutoka Nigeria, Kameruni na Afrika Kusini ili kuweza kukiimarisha zaidi kikosi chake.
Na camp nyingine kubwa ambayo itakuwa ni ya mwezi mwishoni wa mwezi wa 8 au mwanzoni wa mwezi wa 9. Hiyo ndio itakuwa kubwa, ndio itakuwa na international matches. Kutoka hapo tutakuwa tunaingia mwezi wa 11, tutaingia kwenye nani camp kubwa ambayo itakuwa inahusisha na camp za nje kwa ajili ya kujiandaa na AFCON. Na ukumbuke kwamba tunajiandaa na AFCON, wakati huo tukifanya vizuri katika ile AFCON tunaingia kucheza World Cup ya Ufaransa. Ombi letu la kwanza tumeomba kwamba camp yetu tukaweke Morocco ili kusudi tuweze kucheza na ma giant timu ya kule kabla hiyo draw haijatengenezwa. Lakini draw ishatengenezwa, maana yake itakuwa imetunyima uwigo, kwa sababu kuna baadhi ya timu maybe tunaweza kukutana nazo kwenye mashindano au la.
Kumbuka pia na sisi tuna Sprite B-Ball Kings ambapo michuano hii bado inaendelea. Wiki iliyopita ilikuwa iliingia 8 na sasa umebaki katika 16, umebaki 8. Sasa michuano bado inaendelea na mchujo mpaka kumpata mshindi wa kwanza ambaye atachukua milioni 10, mshindi wa pili atachukua milioni 3 pamoja na MVP mchezaji bora huyu ambaye atachukua milioni 2. Na kufikia hapo, mtazamaji, tunahitimisha habari za michezo na burudani. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv kwa taarifa nyingine zaidi, lakini katika ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv, pale unaweza ukakuta mijadala mbalimbali ambapo unapata nafasi sasa ya kuweza kujadiliana na kutoa maoni yako. Hapo baadaye utakuwa na Belinda Semtandi katika mjadala ambapo anazungumzia ukusanyaji wa mapato kiusahihi na jinsi unavyoongeza kasi ama kupunguza umasikini nchini Tanzania. Lakini wahenga wanaelezea kwamba washindwapo ndipo washindapo. Hamna mtu aliyetegemea hili. Jina langu ni Elikunda Materu na tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.